Amesema mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964 ndiyo yalosababisha kuwepo kwa muungano kati ya Tanzania bara na Zanzibar na hivyo kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kuna umuhimu mkubwa kwa Watanzania kuuenzi na kuulinda kwa manufaa ya wananchi wote.
Mapinduzi haya yalikuwa na umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Bila mapinduzi haya pasinge kuwepo na taifa linaloitwa Tanzania. Pasinge kuwepo. Baada ya mapinduzi hayo ndiyo baadaye muungano ukatokea mwezi Aprili mwaka 64, lakini chanzo chake ni mapinduzi matukufu yaliyofanywa na viongozi waliojitoa muhanga kule Zanzibar kwa ajili ya kutetea uhuru wa taifa lao. Ndugu zangu, ni lazima tujue tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo taifa la Tanzania limepatikana baada ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika mwaka 64. Kwa hiyo wakati tukisherehekea sikukuu hiyo na kumbukumbu hiyo muhimu ya kuanzishwa kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi ukasahau mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika mwaka 64.
Awali akiwa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mara baada ya kutembelea kiwanda cha kutengeneza chaki na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Mwigumbi hadi Maswa yenye urefu wa kilomita 50.3 kwa kiwango cha lami, Rais Magufuli amewataka wananchi wa mkoa wa Simiyu kutumia barabara hiyo kujiletea maendeleo. Rais Magufuli ameupongeza mkoa wa Simiyu kwa kutekeleza kwa vitendo sera ya serikali ya awamu ya 5 ya Tanzania ya viwanda kwa ujenzi wa kiwanda cha chaki na kutoa wito kwa uongozi wa kiwanda hicho kuongeza uzalishaji wa chaki ili ziweze kukidhi soko la nchi nzima badala ya mikoa 10 ya sasa inayotumia chaki zinazozalishwa na kiwanda hicho. Aidha, Rais Magufuli amewaonya viongozi wa serikali wenye tabia ya kuwapangia bei ya mazao wakulima na kuwataka wawaachie wakulima wauze mazao yao kwa bei itakayowanufaisha, tofauti na ilivyo sasa ambapo mkulima amekuwa akipunjwa kutokana na bei ndogo yanayolipwa pindi anapouza mazao yake.
Wapo wengine walialima yakiwa bado hata shambani wakayauza haraka haraka, wakapewa bei ya chini. Wako wengine walivumilia wakayaweka. Huu ndio wakati wa kuba twangagete, na pasitokee kiongozi yoyote wa serikali wa kupanga bei ya mazao ya wakulima. Waache watu wapange bei yao, anayetaka anunue, asiyetaka akashinde njaa. Hii ndiyo faida ya wakulima. Huu ndio wakati wa wakulima kuvuna. Huu ndio wakati wa wakulima kutajirika. Na mimi nataka wakulima mtajirike. Mlitupa nguvu zenu shambani, ni lazima sasa ndio wakati wa kuvuna. Ila msiuze mazao yenu yote. Mtunze mazao yenu, muuze machache, lakini jipangieni bei ninyi wenyewe. Kwa wakulima, huu ndio wakati wa kupata ng'ombe. Yule mwenye mang'ombe mengi hana chakula, wewe mpe debe moja ng'ombe watatu.
Akiwahutubia wananchi wa mkoa wa Shinyanga katika uwanja wa Kambarage, ikiwa ni siku yake ya kwanza ya ziara yake ya siku mbili mkoani humo, Rais Magufuli ameutaka uongozi wa mkoa huo, Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi kufuta mradi wa kiwanda cha kusindika minofu ya nyama cha Triple S kutokana na mwekezaji huyo kukaa muda mrefu bila kiwanda hicho kufanya kazi.
Kuna kiwanda cha nyama hapa ambacho kimeshindwa kufanya kazi. Kile kiwanda alitokea mwekezaji mmoja anaitwa Triple S. Mimi nilikuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi. Akazungumza ataweza. Nikatoka kwenye wizara ya maendeleo ya uvuvi, nikahamishwa mpaka nikaenda wizara ya ujenzi, kiwanda hakijaenda. Nimemaliza wizara ya ujenzi, nimekuwa rais, kiwanda hakijaanza. Siwezi kuwapa muda tena mwingine. Nataka niwaambie uongozi wa mkoa, Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, futeni huu mradi wa Triple S. Tafuteni mwekezaji mwingine aje awekeze kiwanda hiki cha Shinyanga. Haiwezekani ukamsubiri mwekezaji miaka 10. Haiwezekani. Watu wa Shinyanga wanataka kuona kiwanda kinafanya kazi cha nyama.